Oya, we dada, kama una kitu usidharau mutu. Unanielewa dada? Kama unajijua ya kwamba wewe hauna kitu, usijaribu kujigonga kifua, mwenda wazimu wewe. Dadangu, umerogwa, umeparara akili dada, kwani wewe ni shetani na una mapembe? Dada, wacha nikwambie kitu kimoja. Unaona hao wanaume wenye wanakutongoza na unawadharau, unaona hiyo madharau yenye uko nayo, umake sure kwenye babaka kuna duka inauza wanaume. Dadangu, utakuja kunikumbuka baadaye. We unadharau wanaume, we babako akona duka inauza wanaume. Huyo mwanaume mwenye unataka enda ukamnunue kwa duka ya babako, mwenda wazimu wewe. Yaani unakutana na kadada kako hapo kameparara hakiri, eh? Kanaenda kakijiongeresha ni kama kamekunywa mafuta ya ndege. Eti mimi si mwanaume yeyote tunaweza pendana. Pumbavu. Dadangu, we uko na nini ya kujigonga kifua ya kwamba hao wanaume wote sio liga yako? Umerogwa? Unataka kuzeekea kwenyu kama shangazi yako, eh? Dadangu, kwani wewe ni shetani na una mapembe? Au wanaume wenye unadharau au ndio watakuja kukuoa? Mwenda wazimu wewe, umeparara. Ausikii aibu kufikisha miaka 30, 35, 40 na uko kwenyu na wanaume wanashinda kukutongoza? Mwenda wazimu wewe. Unataka mwanaume kuna gari, we unayo? Unajua bei ya injini ya gari wewe? Kwani we ni fundi wa magari? Mwenda wazimu mkubwa. Unaparara hakiri, ukipararanga akili tunataka mwanaume kuna pesa. We unafanya kazi kwa benki, mpumbafu wewe. Wasichana wenzako saa hii mumezaliwa pamoja, wako na watoto wawili watatu, wewe uko hapo ni kulea kucha na nywele. Mwenda wazimu mkubwa wewe. Ausikii aibu ukiona msichana unashinda miaka 5, miaka 10, ako na watoto wawili, analea watoto huko, watoto wanamwita mam. Wao hutaki kusikia hiyo jina mam? Wewe ni kuparara hakiri ukipararanga ni kama umekunywa mafuta ya ndege, mwenda wazimu wewe. Dadangu, elewana nao wanaume wenye wanakutongoza, unanielewa? Wewe endelea kuparara akili, utakuja kuzeekea kwenye mwenda wazimu wewe kama shangazi yako. Mpumbavu. Tafuta mwanaume wa kukuoa, uanze kupata watoto wa kukuita mama. Mwenda wazimu mkubwa, shetani haina mapembe.